Kama una tabia ya kujitazama kwenye kioo pindi inapofika usiku wa manane, basi na kuhakikishia haya yaliyotokea vijana hawa kwenye video hii, nawe ipo siku yatakuja kukutokea. Jiandae. Binti huyo siku hiyo alikuwa anajirekodi video kwa kutumia kamera yake ya mbele ya simu yake, huku akiwa ameegemea kwenye kioo. Wakati huo ilikuwa ni nyakati za usiku wa manane. Cha ajabu taswira yake ikambadilika. Tazama. Did you see? Binti huyo wakati akiwa anatazama kwenye kamera yake, cha ajabu akaona taswira yake inamwangalia. Binti huyo alistuka sana baada ya kuona taswira yake inamwangalia wakati yeye alikuwa anaangalia kwenye simu yake, na ndipo akaona achukue video ile aipost katika mtandao wa TikTok. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba video hiyo imeeditiwa na kuna wengine wakasema kwamba kama ukijitazama wakati wa usiku wa manane basi hayo ndiyo yanaweza kukutokea. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera ikimuonesha kijana mmoja ambaye alikuwa ananawa na mbele yake kulikuwa kuna kioo. Cha ajabu taswira yake ikabaki inamtazama. Kama mwenyewe ulivyoona ilivyokuwa, kijana huyo alikuwa ananawa. Cha ajabu alipoinama taswira yake ikainuka ikawa inamtazama. Hatukujua ni nini kinachoendelea na ni kwa nini taswira huwa zinafanya mambo ya ajabu pindi unapojitazama kwenye kioo nyakati za usiku. Hebu tuambie na wewe unafikiri kuna nini hapa ama ni nini kinachoendelea? Kuna binti moja kutokea China ambaye yeye alisikia kwamba pindi unapojitazama kwenye kioo nyakati za usiku wa manane huwa kuna baadhi ya vitu vinavyotendeka kwenye taswira yako, na ndipo akaona aende kujaribu wakati huo huo usiku wa manane, na kitu alichokitafuta alikipata. Binti huyu alikuwa anacheza mchezo wa kubadilisha vidole. Cha ajabu taswira yake ilipatia mara ya kwanza, mara ya pili ikapatia, mara ya tatu ikakosea. Binti huyo mwenyewe alishangaa sana imekuwa kuwaje taswira yake inakosea, lakini alipokumbuka alipoambiwa kuwa inapofika nyakati za usiku wa manane unapojitazama kwenye kioo taswira yako inakuwa sio yako tena. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na mama mmoja ambaye siku hiyo alikuwa na mwanaye nyakati za usiku wa manane, na mwanaye alikuwa yuko pembeni ya kioo. Cha ajabu mwanaye alipomgeukia taswira yake ikabaki inamtazama. Video hiyo ilipopostiwa, kuna baadhi ya watu wao walikuja na maoni wakasema kwamba ni dhahiri kabisa pindi inapofika nyakati za usiku wa manane unapojitazama kwenye kioo taswira yako inakuwa sio taswira yako tena. Lakini unapowauliza inakuwa kuwaje, cha ajabu hakuna majibu sahihi yanayotolewa. Nasi kwa bahati mbaya hatuna majibu ya maswali hayo, lakini kama wewe unajua lolote basi unaweza kucomment hapo chini.
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo aliamka saa 9 usiku huku akiwa anajiandaa kwa ajili ya safari. Cha ajabu, alipokuwa akinawa, mambo ya ajabu yakaanza kutokea. Tazama. Umeiona taswira yake jinsi inavyomwangalia. Unaweza kusema ni kama ina hasira na yeye. Hebu tuambie na wewe unafikiri ni nini? Imekuwaje na kwa nini inafanya hivyo? Sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Je, kwa upande wako unahisi kuna nini hapo ama ni nini kinachoendelea? Hii ni mojawapo kati ya fakti ambazo ni bora kama usingezijua, lakini kwa sababu umeshajua, sio tunakwambia halafu uende ukafanye kweli. Inapofika mida ya saa 6 mpaka saa 9 usiku, hutakiwi kwenda kujitazama kwenye kioo. Tumekuonya. Kama ukikaidi, basi nenda kajitazame, kitu kitakacho kutokea utajuana nacho mwenyewe. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.